Ligi.
Yeah.
Nini ambacho mmeondoka nacho katika mashindano haya wanasimba, uvumilivu ama upendo pia?
Upendo na uvumilivu, kwa sababu leo hii Simba ambayo ilikuwa ile na Simba sasa hivi ni tofauti sana. Nadhani mwenyewe unaona na mazuri ambayo yanaendelea unayaona pia. Kwa hiyo mengi yanakuja, mengi yanakuja sana sana. Uzuri Simba iko hivi.
Shuka baba, shuka.
Unapoizungumzia Simba sasa hivi unatakiwa uizungumzie Simba ukiwa na akili zako timamu, kwa sababu timu inacheza kuanzia nyuma, kati, mbele. Unapata wapi nguvu ya kuisema Simba Sport Club? Unaipata wapi? Huyo Mpanzu ambao anamkaa kooni anacheza mpira mzuri, na ubaya wake au uzuri wake, kwanza tumpe pole Mpanzu kwa kipindi ambacho anapitia. Kaondokewa na mtoto wake, nadhani mnajua.
Hivyo kima kike.
Hapo sijafuatilia za undani kwa sababu msemaji hajamalizia uhondo mzima.
Hatujafuatilia. Sawa, huo ndo mzima.
Kwa hiyo nampa pole sana, yule ni shujaa.
Lakini mbona wanasema kama kuna tetesi kwamba yuko upande wa pili bwana?
Amna bwana.
Amna, siku zote maneno, unajua maneno
Afu kijana yule, si tumfanyeje yule?
siku zote mtu wote anaweza kaongea kwenye maneno, unajua. Lakini all in all, sawa, all in all bado Simba iko stable.
Yeah.
Yule bado yuko Simba na ataendelea kuwa Simba Sport Club milele na milele. Na nakupa za ndani. Yule hata kama tukimalizana naye hawezi kwenda kule ambapo wao wana force aende.
Ina maana hawezi kwenda upande wa pili.
Kama kwenda sangeenda dirisha dogo. Kwani dirisha dogo jamani, hamjasikia tetesi hapa? Dirisha dogo watu mpaka msemaji wao, subiri kuna mtu tutamchukua pale, au hamjasikia? Leo hii dirisha limefungwa bado anaendelea. Kwao ni maneno tu ambayo ya kusherehesha gang. Sisi ndio watu wa content. Ukisikia Simba, ukigusa Simba umegusa content. Yaani inakupeleka mjini.
Kila kitu.
Ndio maana hata kijana wetu yule naye sio sasa hivi anapata content, atapata hela za kwenda kufanyia service gari yake.
Anafanyeje? Likes zilikuwa nyingi.
Eh bwana.
Anapata, unajua nadhani unaona akiposti picha ya msemaji wetu, like anazopata, engagement anazopata, hapo baadaye anapandisha tangazo la kubeti.
Tangazo la
Kwa kijana yule anajua anachokifanya.
Mambo yanakuwa vizuri.
afu si dalali yule, dalali.
Ya.
Ukitazama pia kesho wana mchezo wao Dar es Salaam Young African, huenda tukatarajia kwamba wakiingia robo finali.
Hamna kitu pale.
Ah bwana.
Adui mwombe njaa.
Sure, kesho wanakufa. Adui mwombe njaa na sisi tuko tayari kuombea njaa. Kesho wanafungwa na hizo alama tatu zilizopata sisi na sisi tutafanana tu.
Nisikize vizuri.
Tutafanana tu.
Sawa.
Mnafanana.
Tukizungumza kifootball, sawa. Nikipiga hesabu, nakumbuka juzi tulikaa ndugu yangu. Hesabu kia nikipiga, wale kama hesabu yao ngumu.
Alikuwepo huyo? Alikuwepo huyo.
Hesabu yao ngumu sana.
Sasa ugumu wake wa hesabu uko wapi? Wakati wakishinda kesho huenda mambo yaka.
Hivyo akishinda ngapi? Alafu anacheza na nani? Shida iko hapo. Acheze na Mtibwa Sugar, acheze na KMC yule. Kuwa makini na unachokisema.
Oya.
Sawa. Yule najua hata kama yule jamaa ana, yaani kifupi yeye anaocheza naye afunge asifunge anatoka.
Na
Anatoka.
Lakini natumai kwa vile tulivyokuwa tumeongea nao na tulivyowapokea, nakupa za ndani.
Kwani nyinyi
Shida yako wewe unataka kujua.
Tulia mtangazaji, waambie ukweli.
Subiri nikupe vya ndani sasa.
si ndo nataka na ndo nataka nianze sasa.
Shida au tukupe masaa 72. Au tukupe masaa 72.
Tulivyompokea na upendo tuliowapa. Upendo tuliowapa. Haya, mimi yangu maneno ndugu yangu nilikwambia utunze risiti. Leo umetunza, unajua leo uniulizi.
Mwambie akutolea risiti yake.
Subiri, huyu mimi alinikaba siku ile.
Mwambie akupe risiti. Tupe risiti, tupe risiti, tupe risiti.
Alinikaba risiti, risiti.
Unayo? Alikwambiaje? Alikwambiaje? Alikwambiaje?
Hesabu si bado kesho.
Ah, okay, sawa.
Nisikize vizuri. Siongei kwa sababu nataka nilopokwe.
Tumpe muda.
Lakini naongea kwa sababu ya football.
Kwa nini wewe huna imani na kwamba mchezo wa kesho wanashinda? Imani yako kwa nini hauna? Yaani
Uwezo.
Ye mwenyewe tu ana imani na mimi, mimi namwekaje imani yeye? Mbona vitu vingine vinajieleza? Yule mimi ni kwanza yule ni mpinzani wangu. Wa kivyovyote vile, yani mimi yule na yule tunapendana, labda icheze Taifa Stars ndio tutapendana.
At least.
Tukitoka hapo sisi ni maasimu. Na ndio maana nini?
wanakuambia uzalendo kwanza kaka.
Ah, uzalendo.
Uzalendo.
Yeye uzalendo anao. Yeye mwenyewe subiri nakukumbusha.
Wapi uzalendo?
Alivyokuwa Uarabuni alisema kabisa mimi jamani, mimi Mwarabu. Au jamani hamkusikia? Msemaji wao alisema yeye nani?
Mwarabu.
Aya, leo hii mimi mtu mweusi shabiki, anakuwaje upande wake?
Sasa si uzalendo?
Yeye kama yule hedi kama hedi, yeye mwenyewe alijitoa, mimi nani?
Uzalendo wapi? Uzalendo wapi?
Kwa all in all, mimi ninachoweza kusema kwamba wapo Zanzibari. Zanzibari nauli ni shilingi 35,000. Sawa? Kitu ambacho naweza nikakupa ndani kabisa. Wakimaliza mpira wao, sawa, tutaenda kuwapokea sisi wote kwa pamoja na kuwakaribisha NBC. Tuje kuendelea kupambana huko kwenye kombe letu sisi la NBC.
Tarehe moja. Tarehe moja wajiandae.
Na tarehe 1 kuna mambo makubwa sana.
Tuko serious kabisa. Wajiandae vizuri, yani tuwajiandae vibaya mno.
Kwa kikosi gani wewe ambacho unacho kaka?
Si hichi tu unacho, si hichi. Si hichi jamani.
Hivi jamani, subiri, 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 Lumato subiri, Lumato subiri.
Kwa sisi tunacheza nini pale jamani? Mbona wanafanya hivi jamani? Tunacheza nini pale?
Subiri wa, subiri, subiri wa. Mimi nataka nijibu kiprofessional. Subiri.
Jibu professional.
Huyu anasema kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani? Wewe mbona tukosea sana?
Ambacho mnacho wana Simba.
Ah, huyu bwana huyu mtangazaji.
Kwani uko upande gani huyu mtangazaji?
Ana ithibati kwanza, una ithibati?
Ehe, subiri, subiri, subiri.
Una ithibati kaka?
Au kama Hans Rafaeli?
Subiri wa, subiri,
Au
Ithibati kaka.
subiri.
kama Hans Rafaeli una
Ehe.
Una
ithibati?
Historia ya misimu hii
ithibati kaka?
Ndio.
tunawahukumu mbele yao.
Ah, nisikize vizuri, sawa? Ndio maana nasema mimi mtu wa football, nakubali yule jamaa kanifunga mechi 6.
Ndio.
Sawa? Ana makombe amechukua zaidi mara 4.
Mara nne mbele yako.
Sawa? Historia ni nzuri kabisa. Unaweza ukakaa ukaisema hata ukiwa kifua wazi. Lakini kwa Simba yangu hii, kwa Simba ambayo naiona kaka, sawa? Kwa Simba hii ambayo kila nyie, sio mimi, hata nyie mnaiona ambayo Simba ile na hii ina tofauti. Mimi nakwambiaje, tarehe 1 yule mwanaume hatoki.
Ah, sio mwanaume, ana sifa mwanaume.
Sasa tumuite tu kwa sababu unajua always ndo mpira. Ndio maana ukiulizia historia yake inajieleza, kanifunga mara 6, amechukua kombe dhidi yangu mimi mara 4.
Ah. Eh. Ndio hiyo anakimbilia hicho.
Kwa hiyo all in all kweli ana timu nzuri. Sawa.
Hilo umekiri.
Ana timu nzuri, sawa.
Umekiri hilo.
Lakini sio kushinda.
Lakini kwa Simba hii, kwa Simba hii kule kuna, nisikie vizuri, kule kuna Aula, hujakaa vizuri hapa kuna Chama, kuna Mwalimu, kuna Librgwe, si unaelewa?
Tofauti.
Hapa kuna Kante, kuna Kagoma. Wewe mtume.
Alafu kitu kingine waandishi,
Hey, wewe kuna mambo utayaona.
Kwa hiyo gari limewaka.
waandishi.
Sisi gari limewaka. Gari limewaka. Yaani sio kuwaka, hili limewaka mpaka limepitiliza.
Limewakia kwenye gia lakini.
Nisikilize vizuri, sawa?
Hili ngoma imewakia kwenye gia.
Tuseme kama ule mlima wa Kilimanjaro, sisi gari ndio linateremka nduki nduki.
Imewakia kwenye gia.
Si kwenye gia umesema? Lipo juu afu linashuka chini. Sasa baya lake atakutana na mtu wa chini.
Unajua kwenye
Mimi nataka nioneshe wanaume wangu. Huku nishamaliza napo. Nadhani leo umeona siku wapenda nao tumemaliza na tumeonesha kwa ubabe. Hatujafungwa. Huu sisi huu tuliokutana naye alitufunga kwake. Nakumbuka vizuri. Na leo hii dunia nzima walijua Simba anakuja anapoteza hapa. Au unakataa? Au unasemaje ndugu yangu? Wewe nakumudu kwa sababu nakujua.
Kwa hiyo machi moja tutarajie ushindi.
Nisikize vizuri.
Vipi matokeo yakiwa tofauti na unavyofikiri?
Njoo, mimi nipo.
Sasa ndugu zangu ni kwa haraka haraka ameendelea anafanya interview waeni pale.
Sawa.
Muktari,
Bana shukrani.
Ndio.
inasemekana kwamba.